Msanii Whozu ameweza kutoboa siri ambayo imemfanya Wema Sepetu akadondosha machozi. And by the way, hii siri ambayo Whozu ameweza kuitoboa kwa Wema Sepetu, hata kama angekuwa mwanamke yoyote lazima angelia kwa uchungu, kwa sababu sidhani hata kama Wema Sepetu alikuwa analijua hili ambalo Whozu ameamua kuliweka wazi kwa upande wake. So nikaona sio kesi, ngoja nikusogezee hapa uweze kufahamu ni nini hicho ambacho Whozu ameweza kumwambia Wema Sepetu mpaka kufikia hatua ya kudondosha machozi, ikiwa ni katika moment ambayo kila mmoja anafurahia piki ya mafanikio ambayo ameweza kuyapata. Of course ni moja kitu ambacho Whozu amekifanya ambacho wanaume wengine wengi ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu walishindwa kukifanya. Sasa ni kitu gani hicho? Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu hiyo siri ambayo Whozu ameamua kumwambia Wema ambayo alikuwa hajawahi kumwambia tangu alivyoweza kuingia kwenye mahusiano. Sasa kuna story nyingi sana ambazo mimi nitajitahidi sana kukusogezea hapa kuhusiana na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Kwa hiyo muhimu kabisa ni wewe tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe, mara moja tufanya kulibonyeza. Baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki kwamba unaungana na Whozu au unadhani kwamba pengine Whozu ameamua kuja kusema hili baada ya kuona kwamba mambo tayari yameshakuwa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba kipindi Whozu anaingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu ilikuwa ni time ambayo tayari Wema Sepetu alishakuwaga ni star muda mrefu sana, na wengi walichokuwa wanajaji walikuwa wanasema kwamba Whozu kwa sababu ameshamkuta Wema Sepetu akiwa ni star mkubwa tayari, aliamua kutumia advantage ya kwamba Wema Sepetu anatamani kutafuta faraja ya moyo katika kipindi ambacho kila mahusiano yalikuwa na break up, akaona ngoja aingie pale. Lakini wengi walisema kwamba Whozu alikuwa anaingia pale kwa self interest, yani Whozu alikuwa anajua basi akienda pale kwa sababu Wema nyota yake iko bright sana, basi atatumia nyota ya Wema kwa ajili ya maendeleo yake ya kimziki. Lakini kumbe Whozu alikuwa anafikiria vitu vingine ambavyo alikuwa hajawahi kuvisema kabisa, ambapo wakati anamwambia Wema Sepetu, jamaa amekuja kusema kwamba kipindi ambacho anakuja kuingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa anajua ni nini ambacho anaenda kukiface. Kuna watu alikuwa anajua kabisa watakuja kusema kwamba ameenda pale kwa ajili ya kuboost nyota yake kupitia Wema Sepetu. Anasema kuna watu walijua kabisa wangemwambia kwamba amekosa wanawake wengine mpaka aende kwa mgumba. Kwa hivyo vyote Whozu anasema kwamba alikuwa anavifahamu na anasema alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kuwa na Wema Sepetu, sio tu just for short time, lakini anasema kwamba alikuwa yuko tayari kuvumilia matusi, kejeli, dharau na kila kitu ambavyo angetukanwa kwa sababu tu ya kuwa na Wema Sepetu. Lakini anasema kwamba hata kwenye moyo wake alishakuwa ameamua kwamba huyu ndio mwanamke ambaye katika maisha yake yote aliyopo hapa duniani basi ataishi naye. So anamwambia Wema Sepetu kwamba sio tu kwamba alikuja kwa Wema Sepetu kwa ajili ya kupambana wapate mtoto, bali alikuja kutokana na kwamba moyo wake uliona kabisa kwamba kituo cha mwisho cha mahusiano yake akiwa hai hapa duniani basi ni Wema Sepetu tu na hakuna mwingine. Na ndio maana anasema alikuwa anajitahidi sana kumbembeleza Wema Sepetu kipindi alichokuwa anagombana, ili mwisho wa siku mahusiano yaweze kuwa yanakaa sawa. Sasa ni story ambayo by the way alivyomsimulia Wema Sepetu, nadhani ilikuwa ni mara ya kwanza anaona Wema Sepetu hisia zilimzidia na kuona kwamba kumbe huyu mtu alikuwa ananipenda kiasi hiki, kwa sababu Wema walikuwa wanambuli sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Whozu amerudisha matumaini kwa Wema Sepetu licha ya kwamba tayari wamepata mtoto wao, lakini hiki kinaenda kuboost furaha ya Wema Sepetu more than 10 times tofauti na vile alivyokuwa mwanzo. Lakini kwa upande wako tuambie, wewe unadhani kwamba pengine Whozu hiki amekisema baada ya kuwa ameshazaa na Wema mtoto, au unadhani kwamba inawezekana ikawa kweli anaongea from the heart kwamba dhumuni lake lilikuwa hilo, kumpenda Wema Sepetu kutoka moyoni? Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.